Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na GIGY Money na Juma Lokole. Baada tu ya GIGY Money kuweza kuposti moja ya video, mapenzi yakiwa yamemtesa, mapenzi yakiwa yanamliza, Juma Lokole amekuja na kutia neno kwenye moja ya video hiyo ambayo inamwonyesha GIGY Money akiwa analia. Nadhani analia kwa sababu ya mapenzi. Kuna kitu kizito kimemkuta GIGY Money mpaka kufika hatua ya kulia. Nafikiria mnamjua GIGY Money alivyo mgumu. GIGY Money ni mtu ambaye hawezi kulialia tu, lakini kwa wakati huu GIGY Money nahisi ametendwa, amekutwa na kitu kizito, amepigwa na kitu kizito kichwani kimempelekea mpaka analia. Moja ya video ambayo ameipost kupitia ukurasa wake huo wa Instagram ni video ambayo inamuonyesha akiwa analia na akiwa anasikiliza nyimbo ya mapenzi. Sasa video hiyo baada ya kuipost katika ukurasa wake huo wa Instagram, Juma Lokole naye amekuja kutia neno kwenye moja ya video hiyo. Hebu tuitazame video hii hapo, tukirejea tunasoma nini Juma Lokole ameandika baada ya yeye kuipost katika ukurasa wake wa Instagram. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo inazungumziwa kinoma noma, video ambayo inamuonyesha GIGY Money akilia kwa uchungu kweli kweli. Sijui nini kimemkuta GIGY Money. Pole dada yangu, pole sana. Kama ni mapenzi, pole sana. Juma Lokole yeye alikuja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba bipolar imepanda sasa. Akamalizia kwa emoji za kucheka. Unaambiwa bipolar imepanda sasa. Kisha akaweka emoji zake nyingi sana za kucheka. Lakini huyu hapa akasema kwamba anaulilia upopo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba anavyoweka huo mdomo sasa kama kiatu kilichobanduka jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani tena kairudia kuiangalia zaidi ya mara moja, gonga like hapa. Tusifike huko jamani, mbona anataka kuniliza usiku huu dada Gigi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukuta hajaziona siku zake. We eti unaambiwa ukute GIGY Money hajaona siku zake. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema ila shoga yangu Gigi apewe maua yake. Nampenda hivyo hivyo jamani, shoga yake GIGY Money inapaswa apewe maua yake. Lakini Gigi kiboko, sisi mafuansi wake tunampenda sana, tunampenda kila siku. Lakini hii sasa ndo bangi mbichi, hii Gigi aliyoivuta sasa ndo bangi mbichi unaambiwa. Lakini huyu akaja akasema kwamba mentality, oh, lakini kwa nini bipolar Juma jamani, ila ndo tunampenda hivyo hivyo, ngoja nikakojoe nilale zangu jamani. Lakini Gigi makiki huyu, hii sio bipolar tu, ni waluhu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kula chuma hicho kutoka kwa GIGY Money. Lakini huyu hapa akasema kwamba ila zawadi hiyo. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba umeshawahi kuchukua dakika moja tu ukajiuliza English imekuzibia nini? Tangazo. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake, mbona Gigi kazeeka hivyo jamani? Lakini huyu hapa akaja akaandika, yani huyu dada basi tu, kwa kweli Juma wewe na Gigi mnawezana, inapaswa muoane. Lakini Gigi bana, umejua kunifurahisha siku ya leo. Yani mimi ni shabiki wa Gigi kindakindaki, nampenda Ajasi amefanyia nini? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa itakuwaje akikataliwa huyu, sasa itakuwaje akiwa amekataliwa? Maoni yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja ameendelea kuandika maoni yake, kila mmoja ameendelea kuizungumzia moja ya video hii. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kwa nini tena Gigi, kuna nini tena jamani, huyu ni mwigizaji basi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona analia kama zezeta la Kihindi jamani. Oh, Lakini huyu akaja akasema aha, kichwa kibovu analia huyu, tatizo nini tena? Mwanamke sijawahi kumuelewa huyu, heri ya Ebitoke kuliko kichaa hiki jamani, mdomo kama hatumalizii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba unalia kama wale wa Korea jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba kashiba dona huyo jamani. Lakini huyu akasema hebu ngoja kwanza. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi inakuwaje anapata nguvu ya kushika kamera ukiwa unalia? Mimi naweza kujicheka ujue, hivi inakuwaje unapata nguvu ya kuongea huku umeshika kamera? Huyu anaweza kujicheka, hata mimi siwezi. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.